Sasa mbona unaondoka na uniambii, wakati mimi tayari nimeshajiandaa ili tuweze kuondoka wote, tuweze kwenda kutia baraka katika kile kibanda. Nimeona umeanza kazi, hata unishirikishi kwamba umeanza kazi hapo na jirani niweze kukusaidia. Unajua tunapokuwepo nguvu za watu wawili tutafanya kazi vizuri. Mke wangu Irene, kwa nini unasahau mambo madogo kama hayo? Yaani mimi unaniacha ndani nimelala, badala uniamshe, hadi mimi mwenyewe naamua kuvaa na bado unaniangalia.
Hivi nikuulize Gracious, unawenda wazimu kichwani mwako? Mbona wakati nilikuwa nafanya kazi kule ulikuwa uji kabisa, wala hutaki kushirikiana na mimi. Leo imekuwa nini mpaka unataka kunifata kisa naenda kufanya kazi na Mimo? Najua ulikuwa unamtamani Mimo kwa muda mrefu, lakini siwezi kukuruhusu uende pale ukaniharibie kwa sasa. Sio kwamba nina wivu, siwezi kukuruhusu uende pale ukaniharibie. Hebu rudi huko ndani bwana, wacha kunipotezea muda, nina haraka.
Jamani, mtu anaenda kukusaidia unasema tena eti naenda kukuharibia. Huyo Mimo ana kitu gani cha ziada zaidi yako wewe mke wangu? Nataka pale nikakae, nisukume chapati, nipondeponde chapati. Mimi ni mwanaume, hizo ni kazi za kiume. Basi hata naweza nikaonja mbili tatu hapo na moyo ukawa umeridhika. Mke wangu Irene, wewe wanipatie nafasi bwana, wachana na maswala hayo mengine.
Mimi sio mtoto mdogo Gracious, na kujua vizuri tena vizuri sana. Umeona pale ni sehemu ya kwenda kuchezea, si ndio? Sehemu nimeipata mpya, na wewe unataka uende pale ukaharibu kila kitu. Gracious, tambua hii ndo sehemu pekee ambayo tumebakiwa nayo ya kuweza kutengeneza chochote ambacho kitaweza kutusaidia katika maisha yetu. Sio tu unataka kuleta ujinga bwana. Hebu achana na hayo mambo ya kitoto. Huo ni utoto.
Sikujua tena mtu kumsaidia mke wake ni utoto, ni utoto. Ndio maana jana niliona mtu hapa nikasema ni nani tena huyo? Kumbe ni wewe umekuja. Miaka mingi sana, lakini ulikuwa ni mwizi, ulikuwa ni msumbufu. Hakuna mtu kijiji hichi asichokujua.
Nilikuwa ni mwizi. Wewe ulikuwa ni nani? Ulinisaidia nini? Wewe sema kilichokuleta hapa. Kama umekuja kumuona Rehema nikuitie hapa umuone Rehema. Sio unaanza kuniambia ulikuwa ni mwizi, unaanza ulikuwa ni mwizi. Kuna mtu ambaye ni malaika? Kuna mtu ambaye alikuwa hana matatizo yoyote? Alafu wewe mzee, unapokuja hapa uje kwa adabu. Kwa adabu.
Hivi kweli unataka kusema kwamba umesahau matukio yote yale uliokuwa unafanya katika hiki kijiji? Umesahau namna ulivyokuwa unawavuruga watu? Umesahau namna ambavyo ulivyokuwa unaua ng'ombe za watu? Amina wewe, Amina, hata kukaa mjini miaka mingapi hakubadilishi maana kwamba wewe ulikuwa ni jeuri na ulikuwa unafanya vitu vya ajabu hapa kijijini. Unafikiri tumesahau? Hatuwezi kusahau hata kidogo, kwa sababu ulisababisha misiba mingi sana.
Sawa, bwana mlevi mbwa. Haya, sema nini kimekuleta hapa? Kilichokuleta hapa ni kitu gani? Eti au umekuja kuomba tena penzi la Rehema? Yaani Rehema nikikuta anatembea na wewe nitashangaa sana. Achane na wanaume wazuri, hajatembea na mtu ambaye anakufa kesho kutwa.
Wewe, huyo Rehema ana uwezo wa kunipata mimi? Wewe unaniona mimi Rehema ana uwezo wa kunipata mimi? Sikiliza nikwambie wewe, waachani jeuri hii familia. Hamna kitu chochote zaidi ya midomo ambao mmewekewa hapo. Hebu muite Rehema hapa tuweze kuzungumza.
Nini ambacho kimekuleta hapa nyumbani kwangu? Ni nini kimekuleta nyumbani kwangu? Niliita mtu hapa. Eti we bwana. Kutu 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 kutu, ukauki. Ukai kwako ukatulia. Mara umekuja kwa Rehema, mara umeenda sijui kwa nani. Badala ya kukaa na kutatua changamoto zilizoko nyumbani kwako, umekaa hapa unaanza unakuja nyumbani kwangu kila wakati kuja kunisumbua. Sema ni nini kimekuleta hapa?
Hivi Rehema, kwani mimi sio baba wa yule mtoto Rebeka? Mimi ni baba wa mtoto Rebeka. Rehema, sikiliza nikwambie, haiwezekani mimi napitia maisha magumu huku kijijini, yaani nateseka, najikaza, hata kama ni kujikaza kiume, nisije nikafa na huo uume wenyewe. Mimi baba yake Rebeka, najua yule ni mtoto wangu. Haiwezekani wewe ukawa Hata siku moja hujawahi kulalamika njaa katika hiki kijiji, maana yake pesa unayo. Hebu mwambie Rebeka nitumie na mimi ka pesa hata nifanye biashara. Mimi nimechoka.
Akutumie kapesa ulikaweka hapo. Hako kapesa ulikaweka hapo ni kapesa gani unakokataka wewe Simeon? Huyo Rebeka si unasemaga anaga akili timamu? Mtu ambaye amechanganyikiwa kichwani anaweza akafanya biashara gani ama akafanya kazi gani? Sikiliza nikwambie Simeon, usije nyumbani kwangu ukaja ukaanza kunienjoy asubuhi yote hii. Tafadhali naomba uondoke na kurudi nyumbani kwako, kwa sababu naona kabisa unataka kuleta mchezo na mimi, unataka kunichezea.
Unajua Rehema, wewe unajidai mjanja sana, lakini yule mtoto, unajua wakati mwingine hata kwenda mkuku mkuku unaweza kukuta sala za baba yake hazipo pale. Alafu mimi najaribu kukuambia, najitahidi kukuonyesha swala hilo, lakini wewe unakuwa kama ulioni. Rehema, mimi ni baba wa yule mtoto, mimi ni baba yake na Rebeka, hata kama alizaliwa Taira, si kweli? Wewe unamwona kichwa yake ni kubwa, ni kubwa, ile kichwa litakuwa ibanwe kidogo ili ubongo uweze kushikamana vizuri.
Yaani kwa kweli wewe aliyekuloga sijui ni nani. Simeon, kabla sija kutukana hapa nyumbani kwangu, naomba uondoke tafadhali, kwa sababu nikigeuka nitakuwa mbogo. Mdogo wangu, jamani, usinichoke, nimekuja tena. Wema, maisha ya kuishi mwenyewe magumu, mdogo wangu. Huwezi kuamini kila kitu kule ndani kimeisha na sina chochote cha kuweza kununua. Pesa imeniishia mdogo wangu. Nilikwambia tuweze kukaa wote ili hiyo pesa nitakayoipata angalau iwe kwa ajili ya kujikimu, lakini mbona unielewi mdogo wangu? Najua utakuwa na mambo yako, nami nitakuacha uweze kuendelea na mambo yako, lakini tunapokaa sote tuna reduce cost. Hivi Dabeti, wakati ulipokuwa unanifukuza ulikuwa unafikiria kitu gani? Kwani ungewezaje kuishi bila mimi? Dabeti, haya maisha inabidi ujigangamale na ujikaze kikike. Sasa unaposema hivyo unategemea kitu gani? Mimi siwezi kukaa na wewe. Mimi nimeshachagua njia yangu na hii ndio njia pekee ambayo naiona kwamba itanifaa. Wewe unataka nikae na wewe niwe mjinga? Kwanza nashukuru Mungu hata ulivyokuwa unanifanyia vimbwanga, kwa sababu vimenisaidia. Yaani vimenisaidia sana. Usiseme hivyo mdogo wangu. Kwa kweli ukiniangalia pale nyumbani, yani hata sijui kesho yangu itakuwaje. Natamani yani kama tungekuwepo, labda tungekuwa tunashauriana. Wema, hebu nisaidie mdogo wangu, tuweze kukaa pamoja. Kodi ninayolipa basi tutanunua hata chakula na vitu vingine. Kwa nini unakuwa huniamini dada yako? Hebu niokoe katika hili janga. Unajua mshahara ninaopokea ni mdogo sana, yaani hauwezi kunikizi mimi mwenyewe. Tafadhali. Na unajua tena nina mikopo jamani. Dabeti, kama unajua kwamba una mikopo na unajua mshahara ni mdogo, tafuta njia nyingine ya kuweza kutengeneza pesa. Dabeti, unakopa unaenda kununua nguo za shughuli kweli, alafu nataka tukae wote? Hapana Dabeti, pesa yangu hata mimi mwenyewe naipenda. Pesa yangu hata mimi mwenyewe nataka nitumie nipendeze. Dabeti, mimi ningekusaidia, lakini nimeshakusaidia kiasi kwamba hata wewe ningekuwa ni mimi mwenye shida, usingeweza kunisaidia hivyo. Tafadhali. Yaani mdogo wangu wewe sio wa kunifanyia hayo kabisa. Yaani unanikumbushia kila wakati kile ambacho nilikifanya huko nyuma. Sikilisha picha, lakini hapa tunazungumzia masuala ya kukaa pamoja ili tuweze kureduce cost. Kwa kweli hilo halitowezekana. Tafadhali tafuta mbinu nyingine ya kutengeneza pesa. Samahani, sikujua kama ni wewe. Nilisimamisha, nilijua Miraji. Nilitaka niongelee masuala ya watoto. He, Miraji ina maana amekuachia gari? Ina maana Miraji sasa hivi amekuwa na gari nyingine? Miraji kweli hata kuni Sikiliza nikwambie, wewe ni mwanamke mwenzangu na mimi nina watoto na Miraji. Kwa nini usiniachie nafasi mimi nikaweza kukaa na Miraji hata nikaolewa mke wa pili? Tafadhali. Hivi ni kitu gani ambacho usichokielewa jamani? Miraji ni mume wangu mimi, na aweze kukuoa akiolela namna hiyo, hata dini yenyewe haikubali hivyo. Anakuoaje wakati alikupa talaka tatu? Sikiliza nikwambie, mimi naelewa kwamba wewe una watoto na Miraji, na naelewa nafasi ya hao watoto kwa baba yao, siwezi kuwazuia, lakini wewe tena kuja kuolewa na Miraji, hapana, siwezi kukubali. Tafadhali.
Hivi kwani tatizo linakuwepo wapi? Mimi na Miraji tukishakubaliana, kwani kuna changamoto gani? Lengo kuu ni mimi kuweza kuwalea watoto wangu. Unajua mimi na Miraji tuna watoto. Eh? Sikiliza nikwambie, wewe ni mwanamke kama nilivyokuwa mimi. Hebu niangalie mimi, sina chochote, sina mbele wala nyuma. Wewe umekuja juzi juzi tu, hata gari unaendesha. Mimi nimekaa miaka mingapi na Miraji? Hata hajawahi kunipatia gari nikaendesha. Eti naomba unipatie nafasi bwana, na mimi niweze kula hata kidogo tu ya Miraji, basi hata nifungulie biashara yenye maana. Hivi ni lini kwamba utakubali kwamba Miraji ameshakuacha na hana mpango na wewe hata kidogo? Ni lini utalielewa hilo? Mimi sikatazi wewe kufunguliwa biashara kwa sababu wewe ni mama wa watoto wake, na hao watoto wake yawezekana kupitia hiyo biashara ukaweza kuwahudumia. Mimi sihusiki na masuala ya watoto wa Miraji na ex wa Miraji. Mimi Miraji ni mume wangu, namwamini Miraji, nampenda Miraji. Kuhusiana na wewe kuendesha ama kutokuendesha, sijui makubaliano yenu yalikuwaje mlipokuwa katika ndoa yenu. Kila mtu huwa anapata kile anachokitengeneza. Sawa, unaweza kwenda, manake naona tukiendelea kuongea hapa yanaweza akakutoka mengine ambayo akawa kero katika nafsi yangu.
Sasa mbona unataka kukimbia? Kwa nini unataka kukimbia? Eh? Nini ambacho kitatokea mpaka huyu mtoto masikio popo aweze kutusikia? Unajua lile sikio lake linamruhusu kusikia hata mtaa wa tatu. Mpaka tuanze kukimbizana tena kama watoto jamani. Machi wewe, nimeshakwambia nitunze mimi. Ndo tunato, unachogopa kitu gani? Yaani kama tu na umeshakambia kabisa. Yaani umekimbia kidogo vumbi liweze kutimka. Hebu turudi chumbani bwana. Tusiwape watu faida.
Mzee wangu, sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie, mimi niko tayari hata kulala sebleni. Usije nikakuzimisha. Unajua nimeshakuzimisha kama mara tatu. Mzee wangu, kitakachotokea kingine ni nini? Kifo. Mzee, usitake mambo mengi. Wewe unajijua mwenyewe, kaeka za mambo mengi huwezi. Moyo wenyewe uko rehani huo. Mzee wangu, hebu tulia, tulia kidogo. Huyo mtoto wako kila wakati kunilaumu. Unafikiri umekuja kuanguka nda? Mtoto wako anasema Macha alimuua, Macha alimuua. Unafikiri kuna mtu atanielewa kweli kwamba sikukuua ulikufa kwa utamu? Ah, wewe mzee acha.
Ah, lakini si nitakuwa nimekufa kiume. Nitakuwa nimekufa kiume. Sikiliza nikwambie Mache. Huyo mtoto hawezi kukufanya kitu chochote kwa sababu hata wewe mwenyewe anasubiri mimi niweze kufa ili aweze kurithi chochote. Hawezi kukufanya chochote. Zaidi sana ninachojua anaweza kukufukuza hapa, lakini mimi naweza nikakuandalia kakitu. Usiondoke kwa mikono mitupu. Na hivyo vitu vyenyewe anavyovisubiria sina baadhi yake nimeshaviuza. Yaani atashangaa mimi nimewekwa kwenye sanduku, nimefunga macho na tayari nimeshagawa kila kitu.
Ah, mzee wangu utamzimisha na presha. Utamzimisha na presha, utajua Mache ndo kapanga mpango yote. Huyu mwanao bwana, we mpatie chochote anachokitaka. Mwanao huyu. Huyu ndo ambaye hata sasa hivi ukianguka ti mimi sipo Mache, atakuja kukuvalisha, atakupaka mafuta babake vizuri na atakuhudumia damu yako hiyo. Sasa kwa nini uiache inaangamia? Kwa nini uiache inatetereka? Usisaidie damu yako. Sio vizuri hivyo.
Ah, acha mambo yako basi. Hebu tuende bwana. Mache mpaka nikubembeleze kama mtoto mdogo wakati unajua kitu gani nataka. Unajua Claudia, sasa hivi umebadilika sana. Yaani Daudi inaanza kuona tu vitu tudogo tudogo. Wakati mwingine naweza nikawa nakuita Claudia mke wangu, lakini unaweza ukawa hata uitiki. Claudia, ina maana kweli siku zote hizo hujanisamehe? Unafikiri kweli mimi naweza nikaendelea na huo upumbavu? Siwezi hata kidogo Claudia. Hebu samehe mara 7 70 wewe Claudia mke wangu. Kwa nini unajibebesha huo uchungu wote muda wote huo?
Daudi jamani, lini umeniita mimi sijaitika? Nawezaje kuacha kuitika? Sidhani kama mimi naweza kufanya kitu kama hicho. Daudi, yawezekana nilikuwa katika mawazo. Mimi ni mtu mzima, nina vitu vingi ambavyo ninavyoviwaza. Yawezekana hiyo ndio sababu, lakini kwamba kusema kwamba uliniita sikuitika, hapana. Hapo kidogo utakuwa kidogo labda tu umegafirika. Sitaki kusema muongo kwa sababu mtu mzima haongopi. Umesikia mume wangu? Mimi nilishakusamehe kitambo, kuwa na amani.
Kama kweli umenisamehe, Mbona hata sura yako ya tabasamu kama kipindi kile tukija tukae tupige hadithi, nibebe mtoto ubebe mtoto, tutaniane hapa na pale, hiyo sura haipo. Yaani kila wakati umeweka sura ya kwamba kuna kitu ambacho sicho cha kawaida ambacho labda hata kinaendelea. Yaani wakati mwingine napata ugumu kweli, sijui hata nianzie wapi. Umenipa woga sana Claudia. Ni nini ambacho kinaendelea? Ina maana huwezi kuamini kwamba Daudi ni mtu ambaye anaweza kubadilika baada ya dakika moja.
Daudi mume wangu, unatakiwa uelewe kwamba sio siku zote zinakuwa sawa. Siku nyingine mimi kama binadamu ninakuwa na mawazo yangu. Nawaza vitu vingi katika akili yangu. Nawaza nifanye biashara gani nyingine, nawaza sijui mtoto wangu itakuwaje, nawaza vitu vingi. Sasa kuja kusema mambo yote hayo kwa kweli sio mimi. Yawezekana labda unachanganya tu. Lakini mimi na wewe hatuna ugomvi, na kama kulikuwa na tofauti tayari zilishakwisha. Kama utarudia tena, sasa hilo litakuwepo ni la kwako. Tafadhali